Tisa zimechomwa moto na nyingine kuvunjwa baada ya kutokea vurugu baina ya wafuasi wa Chama cha Mapinduzi CCM na wafuasi wa Chama cha Wananchi CUF wakati wa kusherehekea ushindi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli huko wilaya ndogo Tumbatu. Mwandishi wetu anatueleza zaidi.
Wakielezea masikitiko yao wahanga wa vurugu hizo wamesema hasara walioipata kwa tukio hilo ni kubwa na kusababisha kukosa makaazi pamoja na mahitaji mengine ya kila siku, jambo ambalo linawaletea usumbufu wakati huu. Katibu tawala wilaya ya Tumbatu ndugu Khatibu Habib Ali amesema vurugu kipindi hiki hazina maana yoyote kwa wananchi, kwani wote ni wamoja, tofauti ni vyama. Kwa hiyo si busara kwa ndugu wamoja kugombana kwa ajili ya vyama vya siasa. Amewataka wananchi hao kutunza amani iliyopo ili kulipeleka taifa katika hali ya utulivu na usalama. Watu 10 mpaka sasa wanashikiliwa na jeshi la polisi kituo cha Mkokotoni wakihusishwa na tukio hilo. Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.